Dunia inapoadhimisha mwezi wa afya ya akili, wauguzi ni miongoni mwa wanaotatizwa na hali hii, hofu kwa familia zao. Katika vita hivi, wahudumu hao wanaishi na hofu pamoja na msongo wa mawazo unaotokana na kuwahudumia wagonjwa. Kwa kuwahudumia waathiriwa wengine wamejipata wameambukizwa corona. Hali hii inawatesa wahudumu wa afya wanaoumia kimya kimya. Immaculate Awino, mmojawapo wa afisa wa afya ya umma katika jimbo la Kwale, Kenya, alikuwa afisa wa kwanza kukutana na watu 36 waliowekwa karantini baada ya kutangamana na raia wa Kifaransa aliyepatikana ameambukizwa COVID-19. Japo ilikuwa jukumu lake, mawazo ya kuhudumia watu ambao walitangamana na mtu aliye na maambukizi yalimkosesha usingizi.
Kama public health officer ni kazi yangu, ni duty yangu nifanye, lakini iliniathiri kwamba nilikuwa sijui kama hizo siku 14 zitaisha kama mimi sijapata huu ugonjwa. Pili, niko na madada zangu naishi na wao kwangu nyumbani, wawili wadogo wangu. Wale ndo nilikuwa nawafikiria sana, manake nilikuwa nikitoka pale mimi mwenyewe sijui afya yangu ni vipi pale vile nimekuwa do nimefanya mambo yote yale ambayo yanatakikana kujizuia kutopata, lakini je, nitatoka pale bila ama niko nayo?
Kadri siku zilivyosonga katika kituo hicho cha karantini, ndivyo wasiwasi na msongo wa mawazo ulivyomtawala. Muuguzi Triza Ireri, katibu wa chama cha kitaifa cha wauguzi Kenya, anasema corona ni ugonjwa mpya duniani ambao kila mtu anauogopa. Na ingawa Kenya haijaandikisha kifo cha mhudumu yeyote wa afya kutokana na corona, wengi wanakumbwa na msongo wa mawazo. Kuwasaidia wenzake, Triza anawapa ushauri wenzake wanaohitaji ushauri wa kisaikolojia.
Jambo la muhimu ni kujua kuna usaidizi, washauri wako. Unaweza kwenda kwa kituo cha afya au ukatumia ile namba ambayo imetolewa na serikali kupiga simu kupata usaidizi. Masuala ya akili ya afya yanaathiri kama ugonjwa mwingine wowote ambao unaonekana ama ambao tunaenda hospitali kufuata daktari ili tuweze kutibiwa. Kwa hivyo ujitokeze, zungumza na mshauri, zungumza na mtibabu wako wa afya ili uweze kupata usaidizi.
Hatua ya kuwatenga watu walioambukizwa COVID-19 inachangia msongo wa mawazo, moja ya matatizo ya afya ya akili. Hatua chache kutoka kituo cha ushauri twakutana na Chiti Mwachiti, mfanyikazi katika hoteli iliyotumika kama kituo cha karantini. Na ingawa vipimo viliashiria wako salama, wahusika wanakabiliwa na unyanyapaa.
Pia wa familia yangu ilikuwa imejaribu kutengwa. Nyumba si nyumba kubwa kama unavyoona, nyumba yenyewe ni ya room tatu, but hata hiyo next pia ni nyumba no, landlord ni mmoja, but mtoto wangu alikuwa hawezi vuka kaenda next, alikuwa ametengwa, so alikuwa tu ni mtu ndani ya nyumba. Ni mimi napiga simu najaribu kucancel majirani kwamba kuna hivi na hivi, kwa hivyo lakini hawakuwa na imani mpaka wiki ya kwanza ikaisha.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.